Showbiz.
E bana, kile ambacho nakitegemea kukiona kupitia kwenye Showbiz, basi this time utakuwa una enjoy na vitu kibao ambavyo vinahusu burudani na unaenda kuviona kupitia Showbiz ya Zamaradi TV. Mimi naitwa Saleh Classic, Mr Showbiz, na leo tuko maeneo ya Bunju B, tumekuja kumtembelea msanii mpya wa game ya muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Lukamba. Kitambo tulikuwa tunamfahamu kama mpiga picha Diamond Platnumz, lakini sasa hivi amejipata bwana, amekuwa rasmi Ustaz, ngoma yake mpya ambayo anatrend nao sasa hivi. Sasa hapa ndipo ambapo anaishi Lukamba pamoja na mpenzi wake mpya ambaye tumemuona sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, anafahamika kama Pendeza, yani kwenye mitandao anafahamika Pendeza. Sasa kumbuka, Showbiz ni kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa 1 kamili kupitia Zamaradi TV. Mimi naitwa Saleh Classic, Mr Showbiz, behind the camera Dago anasababisha kila kitu ambacho utakiona kutoka Bunju B kwa Lukamba. Unavyoona kitu cha ghorofa moja, unaambiwa hapa ndo anaishi Lukamba. Twende ndani tukaone anaishije akiwa huko.
Washukuru Saleh Classic bwana kama kawa shwari sana, karibu asante sana.
Niambie kama kaa shwari sana, au sio? Nimekuja kutembelea leo bwana. Kwa tunapanda juu so hapa.
Tunapanda juu bwana. Sasa mimi nimesema leo nitakukaribisha juu wewe. Ah, mambo ni aje lakini?
Fresh umeji
Kidogo kama mbalimbali kidogo eh.
huku kama mbele.
Ya, mimi nimeamua kujificha huko kwa sababu na kuna hapa ndio sehemu huwa napumzikia kwa juu. Yaani hii ni sehemu yangu ya juu yani ambayo huwa napenda nikitulia, sitaki kuinterfere na watoto.
Au si kwa juu. Kwa hiyo
Labda watu tuna labda dada wa kazi nini wanataka nao wakae wanaangalia vitu vyao. Kwa wao wanakuwa chini, sisi tunakuwa juu.
Kwa hiyo nyumba yako ina sebule mbili, chini na juu.
Mbili chini na juu.
Kwa hiyo chini kwa ajili ya dada kazi na watoto.
Watoto nini yeah.
Okay. Ulikuwa unaishi na nani jumla ambao mnaishi ndani?
Mimi baby Tojo na dada na Firdaus kama watano tu.
Watu watano.
Tano sita sita yeah.
Nyumba kubwa mnaishi watu watano. Na vyumba vingapi?
Kama vinne vitano, vinne si vitano.
Chini kule kuna nini nini ambacho kipo chini?
Jiko, nini kitchen sijui, kitchen, vyumba, store, kuna vyoo, yani kuna yani shughuli shughuli nyingi. Sasa juu kama vyumba vitatu.
Juu huku. Okay.
Vitatu vitatu.
Nyumba kubwa hivi kama uko umerelax tu umetulia, tofauti na hapa sehemu gani nyingine ambayo unapenda kukaa ukiwa ndani?
Hapa ndio sehemu ambayo napenda sana.
Tunapenda sana. Kwa hapa lazima uangalie ngoma mwenyewe.
Na sasa hapa nikaa naangalia ngoma, naangalia TV na nikiingia ka YouTube nini, nakuwa napenda mimi napenda sana kujifunza sana.
Okay.
Au napenda kuangalia sana filamu kwa sababu filamu huwa kuna test fulani, kuna vitu huwaga najifunza sana kupitia filamu. So ni sehemu ambayo huwaga napenda sana, ninatulia kabisa afu niko comfortable yani.
Hivi unajua Lukamba, wakati unaanza muziki kila mtu aliona kama masiara, lakini umekuja kuwa serious ghafla pum na hit umetoa. Hivi ulitegemea hichi?
Mimi nategemea na unajua kuna kitu kimoja ambacho mimi huwa nakiamini, naamini sana kwenye kufocus kwenye kitu ambacho unakipenda. Ukikipenda yani. Yaani as long as umekipenda, yani huwa asilimia ya watu 90 wanaofanya kitu ambacho wanakipenda huwa wanafanikiwa. So mimi naona najua kabisa hapa nikikaza natoboa. Kwa sababu mimi hata kama kuanza kushoot ilikuwa sio dream yangu sana kwenye kushoot. Yaani ilikuwa ni niwe msanii wa kuigiza.
Wa kuigiza.
Ndio ilikuwa ndoto yangu kubwa sana yani. Umeelewa? Lakini sasa lilivyokuwa soko ni gumu kwenye filamu, nikasema hapa na wewe inabidi nipitie tu kwenye Kwenye kamera. Labda kwenye kamera nitakuwa na shoot afu tutajuana na watu wengi. Nikajua nitajuana na mastaa, lengo langu litafanya litatimia.
Litatimia.
Ndo mimi nikaamini sasa bana, nitajifunza sasa kamera. Nikaanza kujifunza.
Yeah.
Lakini sio kwamba kilikuwa ni kitu changu kwamba ambacho nilikuwa nakiona hivi tangu niko form 4, I wish to be a videographer si nini, uongo. Umeelewa? Lakini nilikuwa na wish kuwa msanii wa kuigiza.
Okay.
Kwa hiyo lakini nilikaza, nilivyokaza nili success kwenye photography na videography. Na mimi ndo mpaka leo hajawahi kuvunja rekodi mtu yeyote Tanzania hii kwenye career yangu. Umeelewa? Mpaka sasa hivi bado inaendelea. Naendelea ni kama kushikilia game vibaya mno. Bado hajapatikana. So naamini hata kwenye muziki nikiweka nguvu ambayo niliiweka kule mwanzoni nafanikisha kila kitu. Mimi baada ya miaka miwili itakuwa niko mbali sana.
Showbiz,
Hivi ilichukua muda gani kutoka kwenye mahusiano ambayo tulikuwa tunayafahamu wengi, ukatulia, then ukaanzisha mahusiano mapya ambayo uko nayo na ukaamua tena kutuletea tena kwenye mitandao tukawa tunayafahamu?
Almost kama mwaka na miezi mitatu sijui minne. Hey. Sasa kuna mahusiano alafu kuna kukutana. Kuna yani unakutanaga tu, watu wanakutanaga labda wamekaa zao kama mwezi mmoja miwili, yani pale sasa yale sio mahusiano, pale ni mkutano tu.
Kutana.
Ndugu wakutanaji mmekutana pale. Na wala huwezi kuhesabu mtu kama huyo kama eti ni anaweza kawa ni ex. Ex hawagi hivyo. Eti ex tu akutana miezi mitatu minne eti ni ex. Ex ni mtu ambaye mna story. Ex ni mtu ambaye hataki kufanyia jambo linakuuma kwa sababu ni mtu ambaye ulishare maisha naye, unaelewa, yani anakujua kinaga ubaga.
Okay.
Huyo ndo mtu anaitwa ex. Ni mtu ambaye mfano mtu umekaa naye miaka mitatu, minne, miwili, at least miwili, umekaa mtu anajua kabisa huyu unamjua in out. Anajua kabisa akikupiga hapa utaumia hapa. Sasa hii mwaka mmoja nao ulinitosha mimi kuweza kukaa na kutafakari ni mahusiano gani niamie. Na ndio maana hata hapa umeniona hata hapa juu mmejua juzi, lakini ni muda mrefu. Almost kama miezi 9, sijui 9 10.
Lukamba, umeletewa jamani huku juisi, shemeji kaje jamani.
Karibu.
Hatari.
Njoo sasa. Njoo. Lukamba. Kaa hapo na mume wako.
Toto ka utatosha. Hankupakati.
Namalizana na wewe afu narudi kwa shemeji.
Sawa.
Lukamba, yani mpaka unaamua kuweka mahusiano kwenye mitandao pap, kwamba huyu ndo wa kwangu. Unajua ile tayari ushajifunga kwamba hata kama kuna wanawake wengine ambao wanatamani kuja watakuwa wanaogopa.
Yeah.
Kwa bidada kama kuna washikaji wanatakaenda watakuwa wanaogopa. Umesoma nini kwenye mahusiano yaliyopita mpaka ukaamua sasa hivi wacha tuna ile nilipeleke huko Instagram?
Kwanza mimi siwezi kufa single, yani maisha yangu yote sio tamaduni yangu yani. Na mimi sio mwanaume ambaye na muda wote eti nimekaa tu niko alone alone tu, yani niko alone alone, mimi sio mtu wa design hiyo. Umeelewa? Kwa hiyo for me nimefika ni muda mwafaka na mimi nikae nijiachie, ni enjoy bana. Mambo yako tu umejificha ficha umejibana kama vile si kolo umezibana.
Lakini na raha.
Elewa, napendaga mimi ni mtu ambaye napendaga nijiachie mahusiano yangu ni kila mtu ayajue, mwenye kuliponda aponde, mwenye kufanya hivi afanye, kwa sababu siwezi kumzuia mtu. Yani siwezi kujinyima raha eti kwa sababu ya mtu mmoja. Hiyo vitu ndio siviwezi.
Showbiz,
Tuko leo kwa mara ya kwanza tumekuja kwa mke wa ustazi jamani.
Jina hatimaye jina limefika.
Ukule Instagram pendeza wenyewe tunamjua hivyo. Yupo hapa. Hivi unasikiaje kuwa na mahusiano na Lukamba?
Hata singekuwa Lukamba wewe wa Instagram ungeniuliza saizi unajisikiaje kuwa na mahusiano uliokuwa naye, ningekwambia raha sana.
Sasa. Hivi umejiamini nini wewe kwenye vita? Nasikia kwa Lukamba yani ukishika simu yako unaweza ukawa kama umeangalia kitunguu maji.
Hapana, sio kweli.
Sio kweli?
Sio kweli. Mimi ni mtu ambaye saizi si umeona mimi na simu yangu. Nikiweka hivi, nikimpa Lukamba pachezea hawezi, ila yeye ya kwake mimi najua password. Ndio mjue jinsi gani mwanaume wangu yuko royal.
Kwa hiyo wale DM wote unaangalia tu unachora.
Na wajua vizuri, hata ukitaka niwataje kwa majina nipe hela mimi nakutajia.
Tajia wawili bure.
Mimi nipe hela nakutajia.
Wanatajia DM hapo.
Hamna vitu vya bure ndugu yangu. Wapo najua.
Kama nauza habari.
Nauza. Wengi sana na Sometimes hata nisipoona anakuja mwenyewe analisema hivi, unajuaga amnaga watu wanaongoza kwa umbea kama wapenzi. Akuja, njoo nikwambie mwanamke wangu, njoo kaa hapa.
Yaani hapa ndo naonekana mimi mbea, yani hapa ndo wakina Simba.
Kuna 1 2
Yaani hapa ndo wakina Simba ndo wanajua kabisa ni ule niko ni mwongo sana.
3. Kuna 1 2 3 4 5.
Anakupa umbea.
Kwa hiyo hata mnapokuwa mnajua mnakula naye habari kisirisiri, vingine muwe mna mute. Mnapunguza sauti.
Showbiz.
Tutembee basi nyumbani watu waone kwamba sasa hivi Lukamba na mke wake hivi mnaona lini alafu?
Wewe kwanza unataka kuzunguka kwenye vyumba vya watu kufanya nini?
Absolutely.
Lukamba, tunataka tuone, sio tunakuona tu Instagram, tunaona na nanili, tunataka tuone Lukamba hapa ndo anaishi.
Hamna, mimi hapa hapa inatosha.
Lakini wewe si umefika mpaka nje tu, kwanza hapa tu hapa
Inatosha.
Sikia basi haya, tuanzie hapa.
penyewe ulipofika umepanda ngazi huko. Kwa hiyo hujui kama unakuwa gorofani.
Tuanzie hapa, tuanzie hapa chumbani tuende, tuanzie hapa bwana, hapa sebuleni kwetu, tuende zetu jikoni.
Shike chini.
Baby, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Tunatembea.
Kuna husda.
Kweli.
Umeelewa? Kuna husda, watu bado hatujazindua hapa, tunataka kuita kuzindua. Kuna vitu tumeweka kwenye mavyumba nini, tuna ma studio, kuna nini.
Tufanye party. Basi siku ya party utazunguka.
Tunataka tuzindue.
Sikiliza. Basi leo nisaidie viwili tu, nisaidie chini pale. Twende chini pale tukaangalie.
Sebule chini. Si sebule tu kama hii na umepita umeona Salehe, utawaharisia watu kwa mdomo.
Twende jikoni, nataka nione mazingira. Nionyeshe hata vyumba tu kwa nje bwana, bwana hii ndio vyumba vyetu. Tuondoke bwana. Gorofa kama hii tulitendeeni haki. Kweli tumekuja hivi.
Mume wangu eti anasema nimzungushe.
Tuondoke. Lukamba ananizungusha tu kwa nje tu tunaona.
Naomba ruhusa.
Jikoni hapo ndo basi, hamna sehemu nyingine.
Sawa. Tuondoke huko huko ulikwambiwa.
Aya, kamzungushe.
Showbiz.
Picha ambazo tunazipenda sasa, swali gani la jamani?
Hizi picha tulipiga siku ya ndoa yetu ya siri kama unavyoziona.
Hey, kumbe mshaona?
Yeah, siku nyingi.
Sherehe lini? Ha?
Tutawalika, usiwe na haraka.
Hebu ziangalie kabisa uone picha zenyewe za ndoa.
Kwani wewe haujui kama Lukamba huwa hadhini?
Najua nakumbuka hata harusi yake ya mwisho ilikuwa sirisiri kwenye chumba kidogo hivi.
Basi hata ya kwangu imekuwa ya siri pia. Utafanya nini?
Showbiz.
Huku wapi kwanza?
Hii sehemu ya kurefresh, unajua hii sehemu mume wangu ukimuuzi huwa anakimbilia hapa.
Hapa nakuja naangalia barabara.
Ehe.
Njooni jamani.
Huwa anakimbilia hapa. Anakaa kama almost masaa mawili matatu ndo anarudi.
Okay.
Yeah, anatafuta amani ya moyo kidogo.
Okay. Tuko juu huko jamani, gorofani. Ehe, alafu kinachofuata.
Okay, kinachofuata huku ni chumba cha mtoto wetu and kule ni chumba cha dada.
Okay.
Yes. Alafu huku ni chumba cha baba mwenye nyumba.
Na mama mwenye nyumba.
Yes, huku chumbani kwa Lukashi. Unataka kwenda?
Twende. Nipeleke.
Babe. Babe.
Mpaka tena mambo ya nyumbani tena jamani.
Salehe babe, sio mimi.
Njoni.
Kama vyakula hata mtoto.
Hii si hekalu kabisa hii.
No.
Wewe njoo. Kitanda kinawakataa jamani. Njoo, njoo, njoo. Ai ai ai. Lukamba ana pepo ya dunia analala. Samani hichi kitanda shilingi ngapi?
Hela ndefu sana ndugu yangu. Maana hapo kwanza kiamua tukibonyeza kinajikunja yani asijataka sio kila kitu unataka kuona.
Hebu bonyeza tuone. Bwana we. Na huku ni wapi huku? Kabati la nguo.
Huku kote kuna nguo za Lukamba.
Huku kote nguo za Lukamba. Onesha ile nguo za Lukamba.
Yes.
Kuanzia hapa hadi huku kote nguo za Lukamba huku.
Yes. Huku kote ni nguo za Lukamba. Hii nimeweka tu by emergency. Jamani, hata nyinyi wenyewe mnafanyaga hivi. Msije mkatusema, si umeona makoti, nguo ya huku ya kote ni nguo za Lukamba, si unaona ni makoti yanaendelea.
Ndio. Hapa hapa. Ndio.
Yeah.
Na huko huko.
Nguo za Lukamba pote.
Tuzione nguo za Lukamba.
Sasa utamuona
Basi haya basi. Huku.
Showbiz.
maana amkai kusema alitoi maji geresha ila.
Haya, hili ni jakuzi, tuanze tena.
Okay.
Bwana. Hili ni jacuzzi, si ndio?
Yeah, nimekuashia kabisa kwa sababu amkai kusema haitoi maji, ilikuwa tu mbovu hii hapa.
Na yale mapovu yanatoka muda gani yanakuwa?
Mapovu unaweka sabuni sasa wewe. Kama hapa unaziba pale, unaacha maji yanajaa kama hivi nilivyowasha. Yes, unaweka na sabuni, kwa hiyo ikijaa hapa inakuwa na mapovu.
Lakini hapa unatakiwa uchukue muda kweli kuoga.
No, kama nusu saa tu unasubiri maji yanajaa. Muda huo namwandalia kinywaji bwana mkubwa, then tunaendelea.
Hapa ndio ukimaliza mambo yote unajiangalia huko safi, si ndio? Tuondoke. Kwa nguo zako sasa zinakaa wapi?
Mimi humu hazitoshi.
Hazitoshi.
Unajua mume wangu anabadilisha nguo hata akiwa nyumbani kwa siku mara 4.
Lukashi huyo.
Yeah.
Ustazi. Haya. Huku tena huku tunaenda.
Huku karibu. Huku ni kupunga upepo kwenye bacon.
Balcony.
Yeah.
Hili ndio gorofa la Lukamba jamani.
Pale hapa ndo huwa anasimama kuchungulia wageni wake na gari zake. Maana wanamsimanga sana, Alteza anauza, ameuza jamani.
Gari hapa ipo.
Hapa ndo huwa anaangalia hapa gari yake.
Ndio.
Yeah.
Showbiz.
Kwa hapa sasa tunaenda chini ndo kuna nini?
Chini kuna sebule ndogo. Akiwa atake kuonana na wewe bwana, unaweza ukakaa chini masaa 5 na asishuke. Yeah.
Sasa huku kwanza hichi hapa ni wapi na hichi?
Hapa ni public toilet. Hapa ni chumbani kwa wageni wa kiume ndo wanakaaga chini.
Okay.
Yeah. Hana imani na wageni wake.
Wageni wa kiume kuja.
Yeah.
Huku hii ndio sebule ambayo niliambia ya chini.
Hii ndo sebule ya chini. Yeah, mara nyingi na watu wake wa madancers, madirector wake, maeditor wake huwa wanakutana nao huku.
Okay.
Yeah.
Na huku tena
Hapa ni sehemu ya kulia dining.
dining.
Yeah.
Na hapa tunanawa huku, tunakaa hapa, tunajilia misosi.
Yes, mnakaa hapa, mnakula hapa.
Showbiz.
Huu mlango wa kutoka nje tumeingia huku napo.
Yes. Huku jikoni, karibu.
Jamani, jikoni kama hotelini.
Yeah, dada Edina wanaendelea na kazi zake.
Dada Edina anaendelea na kazi zake
Huku ndo jikoni, afu kule nyuma ni sehemu ya kufulia na kila kitu.
jikoni.
Yes, huku ni store ya chakula, mlango huu hapa.
Dada Edina, mambo.
Niingia mchomeke.
Njoo huku tuone sehemu ya kufulia jamani.
Inatosha.
Huku ndo sehemu ya kufulia jamani.
Yeah, sehemu ya kufulia huku. Inatosha.
Huku sehemu ya kufulia jamani.
Pia ni parking ya mtoto wangu. Kwa hiyo yeah.
Parking eh? Huku sijui nitaondoka na zawadi. Huku store huku.
Di, can you move there?
Bana, huu ndio muonekano wa nyumba ya Lukamba na Pendeza mke wake rasmi. Wenyewe ametuambia amefunga ndoa ya siri usiku. Gorofa ndo linaonekana kwa staili hii.
Showbiz.
Bana, tumekuja kwa Lukamba na mke wake Pendeza tokea jioni mpaka sasa hivi usiku umeingia. Muonekano wa jumba lao unavyoona usiku kama ambavyo unaona hapo picha inapita. Hivi hapa mmejenga au mmepanga?
Tumepanga
Kwa mwezi mnalipa shilingi ngapi?
milioni 3 kwa mwezi.
Milioni 3. Kwa hiyo mnalipa kwa miezi 6 kwa mwaka.
Kwa mwaka.
Kwa mwaka. Kwa hiyo kwa mwaka hiyo milioni 3 mara 12, piga hesabu kaa nayo ndio hela ambayo inatoka hapo kwa mwaka. Gari yao hii hapa ipo napendeza, lakini pia duka, ofisi mpya ya milioni 70 ambayo Lukamba amefungulia mke wake. Iko wapi? Hebu mwambie nako.
Kwa nini tu usiseme ofisi mpya ya Lukamba kafungulia? Kwa nini useme milioni 70 kama imekaa kinafiki fulani hivi? Njoo usaminishe, njoo dukani, anza kupiga hesabu kuanzia msumari mpaka msumari uone haifiki milioni 70.
Leo tuko nyumbani, tutaenda dukani kuhakikisha hilo. Nywele original zinapatikana hapo.
Sio original, but ni high end quality. Original hakuna mtu wa kuvaa nywele ya milioni 10 hapa. Nywele original haiuzi milioni 1 wala 600,000.
Kweli eh? Okay.
Hakuna. Wote wanaovaa nywele zao, yani anaivaa nywele ya gharama sana amevaa nywele ya shilingi 800,000, hata milioni haifiki. Sasa mimi nitaleta nywele ya milioni 1, nani atanunua?
Kweli. Kwa lakini nywele high quality.
High quality.
Okay. Ofisi inapatikana wapi?
Sinza Mori, karibu na Wanyama Hoteli.
Okay. Si tumemaliza au sio?
Karibuni sana. Karibu. Pia chumba cha wageni kipo kama mnavyomuona Saleh anaonekana hana hata hajajiandaa hata kuondoka. Huyu ndo kafika.
Yaani sina mpaka hadi viatu nimevua, niko hapa. Ulikuwa unaiangalia Showbiz kutoka nyumbani kwa Pendeza pamoja na Lukamba, wanandoa wapya, ndoa ya siri, lakini sherehe inakuja. Hii ni Zamaradi TV, mimi naitwa Saleh Classic, Mr. Showbiz in the camera Dago amesababisha tunaonekana vizuri. Tunakutana tena kesho 1 kamili kupitia Zamaradi TV.
Ciao.
Showbiz kila Jumatatu hadi Ijumaa hapa hapa Zamaradi TV.